Mimi kama nyie wengine tumekuja kupongeza, kufurahi na kuwatakia kila laheri ndugu zetu wa WazoHuru. Ni wazo kubwa la kijasiri ambalo kama litafanikiwa huko mbeleni tutajivuna kwamba siku ya uzinduzi wote tulikuwa hapa. Kwa kweli tuko hapa na mimi niko hapa kumtakia ndugu yangu na rafiki yangu sasa, japo yuko Yanga lakini rafiki yangu Mathias Canal. Yeah, of course. Unajua juzi hapa nilikuwa nawaambia Mathias, kuna jamaa alikuwa anauliza Dar es Salaam kwa nini inaandikwa da alafu space S space Salaam. Kwa nini inaandikwa hivyo? Jamaa akamwambia unajua ile ni Kiarabu. Sasa Kiarabu kama El Hilal. Sasa kwani lazima utaje El Hilal? Ndugu zangu, nchi yetu itaendelea kwa kuwa na watu majasiri, wabunifu na wanaozalisha ajira. Tunazungumza mara nyingi mtu aajiriwe na ajiajiri. Leo tumekuja kufurahia ndoto ya mtendaji mkuu wa WazoHuru na timu yako yote kuhakikisha kwamba unaenda zaidi. Tumekusikia kwamba sasa utakwenda radio, utakwenda magazeti, utakwenda television. Kwa hiyo umeweza kuthubutu kuwa na ndoto kubwa ambayo imeanza taratibu kama WhatsApp group ulivyotuambia, lakini sasa hivi tunapiga hatua kwenda mbele sisi wote, na naona wabunge wengi wamekuunga mkono, viongozi wote wamekuja hapa, hawa watu wote wameacha shughuli zao kuja kuunga mkono kwa sababu wote wanataka waone mafanikio ya WazoHuru. Kila laheri Mathias na timu yako yote. Na Mathias sijamfahamu muda mrefu, sijamfahamu muda mrefu sana. Mimi nilikuwa Wizara ya Kilimo, baadaye nikaambiwa na mtendaji mkuu kwamba naona wewe bado sio mtu wa media sana. Yaani wewe unafanya kazi lakini unafanya tu kama vile bado wewe ni mtendaji. Na katibu mkuu na naibu katibu mkuu wakati huo, katibu mkuu Masawe na naibu Profesa Tumbo Siza, wakasema kuna mtu alikuwa anaitwa Mathias Canal, alikuwa na Mheshimiwa Tizeba na baadaye alikuwa na Hasunga, na sasa hivi hayuko wizarani. Tunataka tumlete ili kazi unayoifanya itangazwe, ifahamike. Mimi nikasema tangazwe nini? Sasa wewe ni waziri, unafanya kazi kama katibu mkuu, kazi zako hazionekani, hatimaye watu huwezi kuwaeleza nini serikali inafanya katika sekta ya kilimo. Wakamleta Mathias, nikamwangalia, akasema huyu. Tukaanza, lakini napenda kusema tangu nianze kufanya kazi na Mathias, kwa kweli, kwanza nimegundua umuhimu wa sisi kuhakikisha kwamba tunawasilisha yale tunayofanya kwa umma, kwa sababu kupitia kazi ya Mathias napita, nakumbuka siku moja tunaenda Lindi, tulikuwa wote sijui, tumesimama, watu wanakuja wanasema tunaelewa maana ya tija kwenye kilimo. Sasa tunaelewa kwa nini unasema katika kilimo unapenda mazao yanayotumika ndani ya nchi, bei ishuke, lakini kipato cha wakulima mazao hayo kiongezeke. Na the only way you can do that ni kuongeza productivity, kuongeza yield. Kwamba nimekuwa nikieleza, na kwa sababu ya communication habari zimefika. Leo hii ukisikia watu wanasema bei ya mchele imekuwa kubwa sana, unauliza imekuwa kubwa, wewe unataka iweje? Of course unataka ipungue. Ikipungua mkulima anataka iweje? Of course anataka iongezeke. Lakini ultimately sio price kwa mkulima. Mkulima anahitaji kipato. Kwa hiyo kama anazalisha zaidi katika eka moja anapata zaidi. Haya yote wakati wa kueleza ni kupitia kwa Mathias Canal.
Kwa hiyo tumefanya kazi vizuri kwenye kilimo, yale tulikuwa tunasema nikakuta kwamba watu wanayasikiliza, na baadaye kwenda kilimo na elimu tumehamia pamoja. Na yeye mwenyewe alisema, na mimi bwana nilikuwa nakuangalia tu, kama bado unadhani tunaweza tukafanya pamoja. Kwa hiyo tumefanya kazi katika Wizara ya Elimu pamoja sana, na wizara zote hizi zina mambo makubwa na umma unahitaji kufahamu. Mimi nataka kusema leo kwa kweli na shukrani kubwa sana kwa sasa ndugu yangu, rafiki yangu huyu Mathias Canal. Nimesema Mathias Canal tunapatana sana ukiacha mambo ya mpira tu kidogo, ambapo tukianza kuongea kidogo unaweza ukashangaa gari linapunguza mwendo. Lakini Mathias Canal umenisaidia sana katika communication na nashukuru sana, umesema utaendelea. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi Watanzania tuongeze bidii ya kufurahia mafanikio ya mtu. Huko zamani watu walikuwa wanasema ukiona mtu anafanikiwa unaenda kwa mganga kumloga. Eti mnataka wote mbaki hivi alafu hamsongi mbele. Sisi tukiona mtu anafanikiwa mwenye ndoto inabidi tumtie moyo, tumtie shime na tumuombee kila laheri. Na mimi nadhani kwa niaba ya wote walioko hapa, Hadija, sio bwana Mheshimiwa, wote tumekuja hapa, Mathias, Elizabeth na timu ya WazoHuru, tumekuja kwa sababu tunawatakia kila laheri. Ndoto yetu, kuna siku tutakuwa tunasema ile Uhuru, WazoHuru Media tulikuwepo siku ya uzinduzi. Huyu CEO WazoHuru Media, na mimi nilipiga naye picha bwana. Huyu CEO WazoHuru Media namba yake ninayo, naweza kumpigia tukaongea. Tunataka tukuone wewe ni guru wa media hapa Tanzania na baadaye beyond the borders. Na mimi ninavyokuona unavyokwenda ndio umeanza safari. Naona utakwenda mbali sana. Iko siku tutarudi tena, Mwenyezi Mungu atuweke hai kuja kusherehekea mafanikio makubwa sana ya WazoHuru Media. Asanteni sana.